Anapasua. Ai!
Kubwa la babako.
Uzazi wangu wa mpango umeharibika. Uzazi wangu mama, chereko changu. Oh, tatetigalumilako mwalo nakufa mimi kizazi changu.
Mwenye nyumba, tangu kulivyokucha sioni ukiwa na furaha yako ya kila siku. Yaani umekaa ni mtu mwenye mawazo. Labda nikwambie tu jambo moja. Hautakiwi kuniogopa. Kama ni kuhusu kodi yako ambayo unanidai, mimi nitakupatia, sema tu kidogo. Kuna vijimambo haviko sawa mwenye nyumba.
Hapana, sio kuhusu kodi, ila nawaza nilichokiota usiku. Siamini kama ni kweli ama itakuwa sio kweli.
Mbona unanitisha mwenye nyumba wangu? Kwa sababu habari nilizozipata nyumba yako ina mauzauza kweli. Sasa unanipa wasiwasi, au hii ni nyumba ya ulisi inakuwa na vibwengo?
Acha kujitoa ufahamu wewe, wakati wewe ndio unahisiwa kuwa ni mchawi.
Sasa hapo kujitoa ufahamu na swali nililokuuliza vinahusiana nini mwenye nyumba? Au wewe ndio mchawi wa humu ndani? Sasa wamekubananisha, wamekuramba mwenye nyumba. Sema.
Usiku nimeota nimeingiliwa au nimebakwa.
We.
Na wewe baada ya kumaliza kufanya hivyo ukaniambia endapo nikiendelea kukudai kodi hiyo itakuwa ni kama dozi.
Ulipoanza kuongea, uliposema umeingiliwa na kubakwa, ulinishtua sababu nilijua labda watu wabaya wameiweka moto, wameichapa ya mwenye nyumba wangu. Sasa ulinishtua, ila napata maswali na kushangaa unavyosema mimi nimekufanyia wewe kitendo hicho. Hapo inawezekana vipi mwenye nyumba, na wakati mimi ndio nimeamka muda si mrefu mwenye nyumba? Mbona wanchanganya sana wewe.
Zigambe, nikija kugundua hili lina ukweli ndani yake.
Huo ndio ukweli. Mimi kinidai kodi tu ni sawasawa umenitekenya, yaani umezipandisha. Ukinidai tu umezileta. Mimi nitakulamba kila siku mpaka uache kunidai kodi. Mwenye nyumba wangu bana, mzuri usiku. Ngoja nikazurure kidogo.
Ndio hivyo, Zigambe ni mchawi, na pale alipo ninamdai kodi ya miezi 6, lakini naogopa kumwambia.
Dawa ya moto ni moto.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, kama yeye ni mchawi, dawa yake ni mganga, na mganga akija pale atahama mwenyewe nyumbani kwako.
Sasa kama inawezekana twende hata saa hizi.
Sasa hivi maanake sijapata mawasiliano yake, ila basi nakwambia kitu kimoja, kuna ndulele wanatumia wazigua. Hiyo ndulele ukienda nayo ishike, unaweza ukaongea naye maneno yote asikusumbue hata kidogo. Kuwa na imani sawa. Ile ndulele hata ukienda kuongea naye huyo Zigambe, na imani hela yako atakupa, au ima hela yako atakupa tu na kuongeza atakuongeza. Wakati huo tukiendelea kumsubiri mganga.
Sawa.
Mwenye nyumba, karibu. Karibu nyumbani kwako.
Naona umejificha sana ili usijulikane, lakini ukiachana na kuhisiwa, hata mavazi yako yanaonyesha wewe ni mchawi. Sasa kwa taarifa yako, safari hii utafua dafu. Nataka kodi yangu na kwenye nyumba yangu utoke.
Nacheka kwa dharau. Ha ha ha. Napandisha na washusha mpaka ha ha ha. Nacheka kwa dharau. Ha ha ha. Mwenye nyumba, mavazi asikufanya uamini mimi ni mchawi. Mimi si mchawi. Oh, haya ni mavazi kama mavazi mengine tu. Mimi ni pasta. Leo Jumapili naenda kanisani. Utofauti ni kwamba tu nimevaa nguo jekundu. Lakini kama lingekuwa sio jekundu na limechanwa humu pembeni na nikafunga kiunoni, ungeniamini mwenye nyumba. Mavazi asikufanya uamini vitu kama hivyo.
Nadhani unajitoa ufahamu, ila mimi nimeshasema ninahitaji kodi yangu na kwenye nyumba yangu sikuhitaji.
Oh. Labda kwa sababu ninaongea kwa masiala mengi ndio maana unaamini labda kama nakuogopa. Najua umepewa ndulele na umeambiwa kwamba zitakufanya mimi niweze kuondoka hapa au wakati mwingine nikulipe kodi yako kwa wakati, si ndio? Ndulele ni kitu kidogo sana kwangu mwenye nyumba. Ngoja labda nikukazie ili uone ni kwa namna gani mimi natisha. Naomba utupe hizo ndulele ulizopewa. Tupa. Tupa bana, sije ngapa nyumba yako ikawa ya kwangu mimi. Nitaishi humu, nitapangisha watu wengi. Tupa ko, tupa. La, kimya nani? Ingia ndani. Ingia ndani. Oh, ingia ndani kwa bana. Ingia ndani. Allah, ingia ndani kwa. Nasumbua sumbua nini? Nitachukua nyumba yako wewe. Dalali, naomba nianze kwa kukusifu kidogo. Lakini hizi ni sifa za kijinga. Naona tumbo lako limesheheni kuzidi kujaa tu, lakini limejaa zambi tupu, mafurushi ya zambi. Mwisho wake ni umauti, dalali wangu. Limejaa sana pesa za haramu, za zambi, na tumbo lako usitake likapasukia pale kwenye ile nyumba, dalali. Nahisi hautakuwa hujui labda kuhusu ile nyumba mimi ambayo ulinipangisha pale kidogo. Labda nikwambie tu kwamba sihitaji kuona unajimilikisha kuleta wapangaji pale kwenye kale kanyumba kangu kazuri.
Au habari zangu haujazipata eh?
Wewe ni nani? Wewe ni mwenye nyumba, ni mpangaji? Isilete wapangaji, ile nyumba ni yako. Wewe ndio mwenye nyumba? Usikuna hayo mandevu, wewe ndio mwenye nyumba? Au ukivaa hivi nguo zako hizi unataka sisi tukuogope? Au story tunazosikia mtaani kwamba wewe unarukaruka ndo tukuogope? Chuma kimetoka Mwanza hiki. Ukifanyi chochote pale naleta mtu yoyote, wewe sio mwenye nyumba. Wewe si nimekuleta juzi tu hapo. Nikitaka hata kesho wewe nakutoa. Unisumbue wewe ni nani wewe? Anashindwa kunisumbua mwenye nyumba, wewe ni nani unizuie kuweka watu mle ndani? Yaani nipate wapangaji nishindwe kuwaleta? Wewe si mpangaji kama wapangaji wengine?
Very, very, very nice. Dalali. Naona tumbo lako linakupa jeuri dalali. Nitakuja kukufanya mfanyo. Mbona kama unakuwa unalukaluka sana, unajiamini hivi, hauogopi ambalo linaweza likakukuta? Labda sishindwi kukipasua hicho kitambi chako kikalia tu pwa.
Niogope nini? Wewe mzee, unajua tunakuheshimu kwa sababu ya hizo nguo. Unahisi kwamba kila mmoja anakuogopa. Ni kukuheshimu tu. Hizo ni nguo tu hizo, kila mmoja anaweza akavaa. Alafu wenye vyuma vyenyewe vile hawajionyeshi kama wewe unatembea unaogopesha tu watoto, unaogopesha ogopesha watoto, lakini hamna. Una nini wewe? Una nini wewe cha kuzungumza wewe ukatisha watu wewe?
Unafurahi sana kuona unajiamini sana tumbo tumbo. Lakini muulize labda mwenye nyumba wako nini kinamkuta sasa hivi kila siku usiku.
Ongea nao, sio mimi wewe. Sasa nidekelekage. Bakoyage benabo. Usizogema kukuchezera umoto gwenu uyu. Umoto gwenu uyu moto gungi nago. Nakukuvuruga na mhara bebe. Yaani unikoyu bebe. Gali mu masamva gane ga kumita na kumigongo. Masamva alo gimiru tugitashikolu bebe. Witaki ubebe. Nalagile ukukaya uko ningilile unene. Ulipanganiza uko nukuzulula zulula du. Nalagile uko ninga ulinige nindo sana ubebe. Nukutura mshiganza duhu bebe nukujimija ikanza lose lose. Mamyenda du agena yagari kukoya. Mamyenda du nakujimije haha duhu. Leo mpaka ubebe unikoyo bebe. Unikoyo bebe. Unikoyo bebe nanghuli nani?
Nakule halo nangali nani?
Wewe. Wewe.
Leo toto la Kizigua nimekutana na katoto ka Kisukuma. Koja chione mimi mwana wa Chizigula hande ni chideleko kwa Chigalu. Koja nionelo. Noni manye nahudi wewe.
Halo. Bibi, shikamoo. Umeshalala ma? Lale mukure. Nginde kungia kanye kindoma. Hapa ninapokaa mamangu, huku naona bwana mambo yameshanishinda, wanaweza wakanirudisha kijijini sasa hivi. Sasa ninachotaka unisaidie hapo, ngiakanyewe kashimbi kama. Maana sasa hata akinikuta nimekaa huku nje naongea na hii simu, anaweza akaniua kabisa. Nimeshachoka, tunanyanyasika sana hapa. Sasa hapa cha kunisaidia, yani ngitera kungia kanyi kashimbi kama, au kama kuna uwezekano wa kupata hata mganga ukanitumia hata vidawa. Mimi naona nimeshashindwa kabisa. Hao watu wanataka kunirudisha kijijini. Au ngiwike kudama.
Sawa, nimekuelewa. Yaani hapa hata yenyewe nimetoka tu nje kiwiziwizi hapa naibia simu. Anaweza kanikuta hata hapa sasa hivi nachidime kangiuoma. Sasa hapo wewe angalia unanisaidiaje, tujue tunafanyaje hapo. Mi nitakupigia kesho asubuhi. Haya ma.
Watu wamepumzika, lakini wewe kuna kitu unakitafuta kwangu. Yaani mimi hata mtu akiongea umbali wa maili 10 ninamsikia. Jina langu limeshavuka mipaka ya hili jiji mpaka kufika kwenye milima ya Udzungwa. Eti umeona jina langu mimi ulihamishe, Ulifikisha kwa mabibi zako. Sasa unaona labda mimi ninavyozungumzaga taratibu kwamba ninawadekea dekea tu. Nikikutizama wewe ni kuku wa kienyeji. Sasa sijui hata nifanye nini juu yako, lakini punguza kuwa na wasiwasi jimama. Uzuri tupo wenyewe. Naweza kukufanya nitakavyo na serikali isiweze kuingilia. Sasa labda tu niseme kwamba kwa sababu nikikutizama ni binti mzuri, hata mimi kuna wakati linapataga joto na linatafutaga sehemu ya kujistiri. Naweza kusema nimekusamehe wewe kadada, lakini nitakulamba. Toka, toka hapa. Mapela, mapela, bibi kapika ugali na kifaranga cha kuku, eti nitie huku au nitie kwenye hili litambi lako. Dalali wangu, nilizungumza na wewe vizuri sana, ukaniona mimi kama za mua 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 tu. Cheki sasa ninavyokufanya kinaenda kukuramba na kuchezea ninavyotaka, dalali wangu. Kiko wapi sasa? Kiko wapi? Tayari kimekulamba. Hapa naweza kukufanya lolote au nikutoe kilichokuwemo humu, niukamue usaha wako, ili asubuhi tu unaenda chooni kutoa nya tu pwapwa na kuchezesha makida nitakavyo mimi.
Nalitekenya, nalitekenya, nalitekenya ili lidalali. Nalitekenya. Nalitekenya. Nalitekenya kwenye tumbo lake. Nalitekenya. Au nikupe kubwa kuliko dalali wangu, au nikukate nakozi. Lakini ili nikupe fundisho, ili ujue mama nyumba wako nini anapitia usiku. Sijakuja bure bure dalali wangu. Umenitisha sana ukijitamba wewe ni Msukuma. Ngoja uone tabia za watu wa Tanga zilivyo. Tena wazigua. Jamani, naona aibu, naona aibu mwenzenu. Jitu kubwa lenye matambi, jitu kubwa lenye kitambi naenda kulipaka mafuta. Naona hadi aibu. Subiri nilipakae ili uone ninavyoyapaka mafuta.
Wewe mzee, Hayo si mafuta hayo?
Mbona unashtuka? Mbona unaanza kupata akili vipi? Unaogopa wese?
Wewe mzee vipi wewe?
Vipi?
Hayo si mafuta hayo?
Kwani unataka nikupe nini?
Unataka kufanya nini hayo mafuta? Hayo si mafuta hayo?
Kwa hiyo nataka nilipakae.
Mzee samani. Mzee samani. Kwani samani mimi ugomvi na wewe sitaki tena. Sitaki tena mzee wangu.
Jamani, naona aibu.
Wewe mzee,
Naona aibu jitu lenye mwili mkubwa linakutana na kamwili kadogo.
wewe mzee. Mama nyumba vipi? Mbona hai hai? Peku peku hivi.
Dalali, wakati natoka chooni nilivyoangalia hivi nikaona shimo kubwa mbele ya macho yangu, tena shimo ndefu, alafu baada ya muda likapotea. Yaani huu mguu unauona hapa, nimetoka huko mbio mbio mimi mwenyewe namtafuta mganga alipo Oh.
kwa macho yako.
Dalali, tafadhali naomba mtoe yule Zigambe nyumbani kwangu basi. Kwa nini sisi tunateseka hivi? Nahisi ananidharau kwa sababu mimi mtoto wa kike. Basi pambana naye wewe kwa sababu ni wa kiume.
Unajua yule jamaa anatusumbua sana yule. Zi nini?
Zigambe.
Zigambe. Alafu yule mtoto mdogo sana, tumemwangalia tu yule. Sasa anakoelekea nitamfundisha kutambaa. Maana anaruka tu. Huyo hajafundishwa kutambaa huyo. Nitamfundisha kutambaa. Nitamfundisha, kuna kitu nitamfanya hata amini. Hamtaamini, mimi nawaambia.
Yaani kwa kweli angalia tu jinsi ya kufanya. Maana mimi nimeshachoka.
Unaenda kwa mganga?
Eh.
Unaenda kwa mganga?
Ndiyo.
Sasa wewe nenda. Mimi kuna kitu nitamfanya. Nenda kwa mganga kafanya unachofanya, lakini mimi nitakuja kwa namna yangu. Huyo mtoto mdogo sana. Unajua mimi namwangalia tu yule. Namwangalia tu yule. Kuna kitu nitamfanya hata kuja kuamini maisha yake. Mama mwenye nyumba, wewe nenda.
Sawa. Mimi naenda zangu kumtafuta mganga.
Sawa, nenda. Nenda mama mwenye nyumba. Nitamfanya kitu ambacho hatakuja kuamini maishani mwangu. Nenda.
Sawa, wewe utaangalia jinsi gani utapambana naye.
Haina noma. Anajifanya nani huyu? Kwani takine mwenu huyu? Mbona anasumbua sana huyu? Nakumuita shikoro mwenu huyu. Nakumuita shikoro mwenu huyu ataliba. Maisha gakwe pia. Anafanya mimi naishi mjini hapa kwa shida. Natafuta pesa kwa shida mimi. Napeleka watu wanarudi, napeleka watu wanaondoka.
Sasa mimi naonekana ni mtu wa ajabu, mtu wa ovyo. Sasa we mzee utababa haki ya nani? Takuja nifanye kitu.
Mganga, mganga, sio huku, huku. Ni huku.
Sasa unanipanga eh? Ngoja kwanza nikae chini sasa. Nianze kukagua mazingira. Ngoja sasa nijipange. Hivi kuna juisi huko?
Sasa mganga, juisi wewe ya nini?
Si juisi ya mkwaju.
Mganga, fanya kazi yako kwanza. Mimi mpaka nimekimbia kukutoa huko, tayari tatizo lishanikuta.
Kwani limetokea tokeaje? Kwa sababu uliponifuata maeneo ulinikuta nimeposa. Sasa kwani hii nyumba yako namba ngapi?
Namba ile pale mganga, nyumba namba 7, wewe uoni?
Sasa mbona kuna namba 7 na 30? Hapo ndo ulipokosea. Hilo ndo tatizo la kwanza hili. Sijui kama nielewa.
Eh.
Mimi ndo naongea. Godosa mgodosile mgodorumba mgodorumba. Na hii ndio ilikuwa ache?
Wakati natoka chooni, nilivyotoka hapa nikaona hapa shimo kubwa limetokea, yani ndefu kwa kweli, nikaacha ndo nikakimbilia huko kwako.
Sasa kama uliona shimo, kwa nini usifukie?
Sasa mganga, shimo limetokea ghafla, mimi nimeogopa na mpaka hapa nilipo ninaogopa, yani nina wasiwasi.
Imekwisha hii. Sasa cha kufanya na hizi iko kiatu cha kwanza na kiatu cha pili, hiki ni kiatu cha nani?
Mimi.
Viatu vyako hivi.
Eh.
Ulikimbia peko peko mpaka kule?
Ndiyo, sina niona.
Hebu vaa kwanza nivione kwanza. Nataka kujua kwamba mimi nina mizuka ya boro. Boro yangu kubwa la kihindi sasa nimeshavimba. Vimekukaa kabisa sasa. Sasa mbona vimekukaa? Vimekukaa na ukiangalia hivi viatu sio vya kuvaliwa na kijora hivi. Ungepata hapo blouse na singlet hapo.
Hivi mganga, iko kitu unachokifanya ndo tiba au ni nini yani? Mbona mimi nashindwa kukuelewa?
Dawa yake ni kuchukua mchanga. Nikichukua mchanga naenda kufuata vifaa vyangu, tunakuja kutengeneza jamu.
Ha. Sawa basi fanya hivyo. Vipi tena mganga?
Mganga babako. Nakuja.
Mganga, sasa unaenda wapi?
Sio kwema kabisa. Sasa nidegerekage. Nenda kwa yule mzee. Aise, kuna vitu vyangu haviendi sawa. Nataka nitumie mzigo. Baba, kuna mtu ananisumbua sana. Yaani ananisumbua sana. Sasa mimi kazi zangu haziwezi kufeli kwa sababu ya mtu mmoja. Yule yule nilokusimulia ile siku, nimekusimulia kila kitu. Huyo huyo. Sasa siwezi kuvumilia hiyo hali, mimi siwezi. Hivyo hivyo alivyosema tumfanye, hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo. Na mimi nataka hivyo hivyo, hivyo hivyo. Sawa, aliniambia nipate tu mtu wa kwenda pale, akishaenda atampa kila kitu. Ndio tabu yashiraga lolo, yashiraga wangwise. Yengika, yashiraga baba, yashiraga. Ehe. Ndio tabu.
Aya, nahene wamayo. Aya, sawa. Kwani kwanza watu wasiishi sasa hapa duniani? Maana tunafatana fatana kila sehemu. Kila napoenda we upo. Nikienda huku upo. Faza. Tumechoka haya maisha ya hivi hiyo. Kunyanyasana hivi tumechoka brother. Kule tukoyana wa mayo.
Dalali. Dalali. Mbona kama unakosa confidence? Unashindwa kuwa mwanaume lijali. Na kuona unatumia usajili wa Ndondo Cup. Unaanza kusafirisha jina langu lifike sasa kwenye milima ya kule Usukumani. Labda nikwambie tu jambo moja. Nahisi nilichokufanya na niliyokuambia umeshindwa kuyaelewa. Na nimekusikia umeongea na kale kadada nywele mbili kanakomiliki kale kanyumba, umesema unataka kunifanya. Sawa. Usichokijua dalali wangu, nataka sana kufanywa. Sasa nifanye ili nione uwezo wako wa Kisukuma. Nifanye. Sasa nifanye, na kama utashindwa kunifanya, mimi na wewe itabidi tufanyane, dalali wangu.
Wewe vipi tena? Mbona umeacha kufagia ili hali leo ni zamu yako?
Hapana, sio zamu yangu leo. Mwenye zamu yake chumba hiki hapa.
Sawa, yeye ndo mwenye zamu yake, lakini amekupa majukumu wewe ya kufagia hapa. Haya sasa, kwa mfano ndo anatoka huko ndani anakuta uwanja hujafagiliwa, unafikiri itakuwaje?
Oh, okay. Nisikize mama mwenye nyumba. Haya yote wewe ndio umeyataka. Na hii zamu ya kufagia wewe ndio utaifagia. Mimi na mambo kibao ya kuyafanya. Haya mambo ya kufagia utafanya.
Usiniache nalia, kipindi hiki mimi ndo nakutegemea, unajua brother.
Vipi?
Ah, fresh.
Kama kawa?
Kama kawaida. Ah, najua unanifahamu. Ah, najua unifahamu sikufahamu.
Leo ndo mara kwanza nakuona.
Yeah, ila mimi napajua unapoishi. Hapa kuna kamchongo nilikuwa nataka nikupatie.
Kamchongo?
Eh.
Kamchongo kapi hapo?
Ah, unajua bana brother. Kuna kale ka nyumba unaishi pale.
Yeah.
Sasa kale ka nyumba kwanza mimi mwenyewe nimeshangaa. Wewe unawezaje kuendelea kuishi pale mpaka sasa hivi?
Ah, kiukweli, yani matatizo ambayo nayapitia pale kwenye ile nyumba.
Ndio.
Mazito, yani mazito, yani mazito. Kwa sababu vitu ninavyovipata pale na vitu ambavyo naviona, angekuwa mwingine hii hapa sasa ingekuwa ni hatari.
Ndio. Kwa sababu hata mwenyewe nimeshangaa. Huyu brother mbona amevumilia sehemu sikia hata analalamika.
Sasa mimi mtoto wa kiume nimeumbwa na roho ya kaba, inabidi nivumilie, na navumilia. Sasa nitafanyaje?
Sasa unakuwa mtu nataka nikupeleke, sema wewe na mchele kidogo utakuja kunishukuru.
Acha masiara bwana.
Nakwambia brother, kama una mchele tu unaenda.
Kwa hiyo ili tatizo atanisaidia?
Inakuisha, yani pale unaishi kwa amani kabisa.
Una uhakika huo?
Na uhakika brother.
Huyo mtu anapatikana wapi?
Yupo tu kwa ndani ndani hapo.
Uhakika?
Ndio, najua itakuwa wewe ni ngumu kumfahamu kwa sababu wewe si mgeni.
Mimi mgeni simfahamu.
Mimi mwenyeji huko.
Kweli dogo janja?
Kweli.
Siamini unajua?
Kweli mwanangu, pale unaishi kwa amani kabisa. Free.
Asifanye hivyo.
Fresh. Unaondoka. Sasa tafuta muda baadaye jioni tutaenda kwa mzee Yahe pale.
Kwa mzee Yahe?
Yahe, eh. Unamfahamu?
Huyu simfahamu.
Sasa wewe jioni nitafute.
Okay, basi sawa, lakini iwe kweli.
Kweli brother, mimi wewe niamini mimi. Mimi sina pajua pale, nitakufuata pale jioni au wewe nifuate mimi jioni. Wewe upajui pale?
Mimi nakujulia wapi sasa?
Mimi nitakufuata pale jioni.
Sawa, fanya hivyo basi.
Poa poa.
Poa poa, haina noma.
Pole sana.
Asante sana.
Unapitia wakati mgumu sana.
Sana sana sana. Yaani changamoto ambayo naipitia
ndio
ni nzito sana. Naomba tu unisaidie mganga.
Mimi nakusaidia sababu hapa naona matatizo sana.
Ndio mganga, na matatizo.
Huyu jamaa kuna vitu anavifanya. Yaani kama ilikuwa ni serikalini, huyo alikuwa afungwa, kamatwa, anyongwe. Ila serikali haijui uchawi. Sawa. Mawanga manga wanga mangube. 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 Mangube vino ni mbwani mangube. Mangube. Ah! Nisikilize nikwambie.
Nakusikiliza.
Hapa unifika. Ukinicheki unaweza kuona kijana mdogo sana, Shakul. Ila ni kijana mmoja mwenye nguvu zangu za kizigua. Huyu ni kijana mdogo sana. Yeye Mzigua, mimi Mzigua, wa Tanga Andeni, kata Kidereko. Mimi matatizo yako haya mimi nitakusaidia. Yule mimi namudu kabisa. Ah! Ile nyumba ni mbaya. Ile nyumba sio nzuri. Yule jamaa kuna vitu anawafanyia sio vizuri. Ilikuwa vitu vyake anavifanya wazi, yule atakuwa afungwe, anyongwe. Ila atumia nguvu za giza. Na serikali haiamini uchawi. Hauwezi kwenda kumwambia mwenyekiti nilifanywa, iko kitu hakiwezekani.
Ni kweli kabisa.
Sawa. Nitakupa dawa yangu.
Sawa.
Utaenda kupaka. Nyingine utaweka ndani. Yule mimi namwangamiza, akikuona na kuogopa. Mimi ni mkongwe. Ngalake udia. Kwiva ngalake. Nalonga ngalako. Eye, ino tunguli yangu mie ungaitukane. Ungaitukane matusi makulu. Ngoja nitoe nakusaidia sasa kijana wangu. Sasa ninakupa dawa yangu hii. Hii dawa yangu nitakupa. Uchanganye na mafuta. Nakupa dawa hii. Hiyo dawa utachanganya mafuta ya kupaka. Utachukua utaweka mgongo hivi. Alafu mafuta utamwaga hapa. Uti wa mgongo ulichimbika hivi. Yale atafata mpaka atafika sehemu husika.
Hatafanya chochote tena. Maanake utakuwa ni abana. Hapa hatafanya chochote tena. Mengine unazungusha kwenye kitanda, ndani kwenye kona, haji tena.
Sawa.
Ndio. Sasa bwana, sehemu yangu ya kuwekea sadaka.
Sadaka tena? Sio kwamba nikafanya kwanza tiba, nikishapata matokeo ndio nikuletee pesa yako mganga.
Oh, yuno bwanga ngalake unachokoza mizimu. Mizimu haitaki. Oh, yuno bwanga ngalako. Quiver. Sikiliza nikwambie. Hapo utakuwa ni uzi mizimu. Nikasirika mizimu. Toa sadaka, kijana huyu yupo, mimi nipo, kilinge changu mnakijua. Ngalako, weka hela humo.
Uzuri wake udogo namfahamu. Kwa lolote nitamfuata huyo hapo.
Sawa.
Ataeleza tu mbona.
Ehe.
Shingapi? Shingapi?
Sina idadi. Leo naangalia na kazi kwa nzito sababu mnasetiwa. Mwanga mangube takailole hiyo pesa. Hauna nyingine?
Hapana, nilikuwa nayo hiyo tu ndo chakula changu cha mchana hiko.
Bwanga kadi hiyo hiyo. Ino bwanga mwezi uno. Hey, mie namanya ledielo na maruba ni marubaini 30,000 kumbe ni ino wa bwanga. Ino bwanga ngalake. Haya. Sawa. Nilikuelewa.
Kwa hiyo tunaweza tukaondoka. Sawa. Dogo, nipeleke ulikonitoa. Sawa.
Ai. Ai. Wabanga wanga vino mvyedi. Wabanga mie nadia, wabanga nadia pesa zangu.
Tangulia, tangulia.
Wabanga nadia, nadia pesa zangu kwa mdomo wangu. Wabanga nadia, wabanga nadia pesa. Sasa ino shilingi 3,000 vina vyo mbwani.
Kwa hiyo tatizo langu litaisha kabisa hivi.
Lile tatizo kwisha kwisha brother, lile tatizo limekwisha. Yaani brother, mimi uhakika yule mtaalamu kweli, ndio maana nikakupeleka pale, mimi najua una shida.
Na nilivyokaa nilivyomwangalia ni kweli ana vitu. Ana vitu kabisa.
Yule ana vitu yule mzigua, mwana wa Chizigua ndeni Chideleko.
Pale ninapokaa yani naota muda nakimbizwa, maana naota nataka nizikwe, yani vitu vya ajabu ajabu naviona.
Sasa hiyo kwisha kwisha kabisa.
Yani
Yule jamaa ni mtaalamu. Hiyo dawa inaenda kufanya kazi. Na sasa umesema zawadi, huwezi nifosia hata jero.
Jero.
Hata jero nika.
Ila usijali, jero usijali. Jero kitu kidogo sana kwa msaada ulionifanyia. Jero ila ndogo sana. Mimi nitakupa zaidi ya jero. Ila acha kwanza nifanikiwe.
Ngoja mimi nikuache bwana.
Sawa.
Kwanza kwa hapa nilipofikia nimekutendea wema sana.
Na mimi nashukuru. Nashukuru sana.
Ngoja mimi niende hivi bwana.
Sawa. Tutawasiliana basi.
Haya, poa.
Sawa.
Yule mtaalamu sasa. Hiyo jero vipi? Kwa hiyo
Hiyo si nitakupa nimekwambia.
Fosi hata jero basi hata ninywe hata soda. Unajua?
Haya bwana.
Kwa hiyo haya, poa poa basi. Poa.
Naona unaweka majivu kwenye nyumba yangu. Unataka kunitoa kwenye hii ngome.
Usichokijua hayo ni majivu tu. Umepigwa. Huyo mtaalamu uliyeenda huyo hana maajabu ya aina yoyote. Sio mganga. Kama ulimpa kahela kako kakadai. Maana naona unachafua tu, lakini nikikuchekea naona kabisa utakuja kupata mganga wa kweli. Utanisumbua kidogo hii bongo. Naomba leo sasa nikupe kidogo kitu uje uwasimulie na mashoga zako kwamba leo kilichonikuta. Embu kwanza kula chuma hiyo. Mkono unawasha kwa utamu. Sasa ngoja nikuoneshe, nikupige makofi mfululu. Unaona sioni maumivu kama nakukuna. Kula chuma mfululu, makofi mfululu, nikumwagie yani mwa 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 mwa. Kwenda kwenda huko.
Kaka samahani,
Bila samani.
kuna mtu nilikuwa nawasiliana naye, ni dalali koo, nilikuwa namtafuta maana aliniambia, nilikuwa nawasiliana naye, aliniambia kwamba atanitafutia nyumba ya kupanga, lakini tangu nimefika huku yani kwenye simu simpati. Mimi huku ni mgeni.
Ah, sasa wewe ulikuwa unatafuta dalali wa nyumba, nyumba ya kupanga.
Ndio.
Sasa dadangu, hapa usiwe na wasiwasi kabisa. Hapa umeshafika kwa mtaalamu. Mimi hapa mtaa mzima wananifahamu. Mtaa mzima wananifahamu kwamba mimi ndio kila kitu kwenye hao mambo. Kwenye hao mambo mimi ndo nahusika mambo ya udalali udalali, lakini kwako mimi sio dalali. Kuna mahali nataka nikupeleke na sitaki hata shilingi 100 yako.
Kakaangu, yani sina hata cha kukuambia zaidi ya kukushukuru tu, yani nikwambie tu asante.
Ah, sasa ni huku vipi kama tungerudi sasa tukaenda kuangalia sasa hivi?
Ni sawa, twende.
Ondoke. Karibu bwana, kumbe wewe ni mgeni.
Ndio, mimi mgeni.
Ah, karibu. Karibu sana bwana.
Asante.
Umetokea mkoa gani?
Ah, Manyara.
Ah, karibu Manyara.
Haya matatizo yakishaisha, utaenjoy, nitaenjoy. Tutafurahi kwa pamoja mpenzi wangu.
Yaani wakati hutaki mimi niende kwako, mimi naenda.
Mama, nielewe basi. Na mimi nataka uje nyumbani, sio kwamba mimi sipendi, ila nina shida mpenzi wangu. Pana matatizo pale mama yangu, nitakutafutia matatizo hadi wewe. Nivumilie na nielewe.
Unanipenda?
Nakupenda sana kipenzi wangu.
Basi tuende sasa.
Hutaki kunielewa lakini. Sawa mama. Kwa nini unisikilizi?
Na kama usipoenda ujue unipendi.
Sasa mimi nimezunguka, nimeenda kule, nikakuta huyu jamaa yupo kilingeni, nikasema huyu leo achomoki.
Ndio.
Yaani nitamtafuta mtaa mzima, hii pesa atanipa. Atalipa mzee. Mimi yani mimi ndo yule jamaa, mimi ndo nimemtupia swaga, nimemtoa huko aliko, unajua?
Ndio.
Huko alikokuwa mimi ndo nimemtoa bwana. Sasa mimi nikasema huyu jamaa kwenye maswala hapo tutakuja kuonana wabaya. Mimi yani ningeharibu kila kitu.
Ndio. Sasa ndugu yangu ataka nini kwani?
Ha, mimi kwa nilikuwa nataka nikushauri kitu kimoja. Amekupa shilingi 3,000. Sasa wewe cheza kama wewe nipe hiyo shilingi 3,000.
Tena bana.
Mzee vipi?
Ah, fresh.
Shari, mambo yanaenda?
Fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hapa tu umeniweka muda sana. Wewe unanyosha moja kwa moja tu, kikunja hapo unanyosha moja kwa moja. Umeniweka sana mzee.
Kweli kutokana na mazingira mwenyewe mimi mgeni. Nyumba yenyewe lakini si unajua nilivyokuelekeza mazingira yenyewe.
Nyumba ipo, hamna shida.
Sio nyumba ya kifahari sana. Nahitaji ya kawaida tu, make ndio naenda kuanza maisha ndugu yangu.
Akisha wewe sasa wewe amekupa 3,000. Wewe unanipatia mimi hiyo 3,000. Siku tunaendelea na michongo mingine. Cheza kama wewe.
Mimi kulopoka kote ngalako, kulopoka kote mimi pale nini mangube si nini nini nini. Wewe wafikiri mchezo pale mimi kulopoka vile pale vyote. Alafu nikupe 3,000. Wewe unaletea mtu gani yule? Mtu yule mang'ati yule si mbulu wewe vipi bwana? Sina hela mimi bwana.
Sasa hapo kwenye swala la pesa hapo ndo tutakuja kuonana baba. Mimi ni mbaya, ora. Ora. Mimi ni mbaya. Nakulia vyamba vya mfipa. Na ukiendelea mimi ukinisumbua naenda kumwambia jamaa pale hamna kitu mimi. Uliza mimi ni mbaya mimi kwenye masuala ya pesa mimi ukinizingua mimi ni mbaya sana.
Na nisikize kwa makini. Mimi kulopoka kote si mbwani vikaenda vikatenda mangube si mbwani. Wewe fikiri kitu rahisi pale.
Ora.
Sikilize kwanza niongee. Pumbavu wewe. Baba pale hali ni tete. Lete mteja mwingine liupate pesa. Ila kusema sasa hivi unataka pesa.
Hiyo
Na hata ukisema, hata ukienda kumwambia jamaa yako, ukimwambia yule jamaa ni tapeli sijui nini, yule jamaa ni tapeli, atakuweka.
Nyumba zipo nyingi. Nyumba zipo kibao. Yaani hapo umefika kwa mzee mwenyewe hapa, dalali ambaye inafahamika mitaa yote. Yaani hata ungefika kule chini kule ukaulizia hata kitoto kidogo cha hapo angekuleta kwangu. Kuna nyumba pale kwa mzee Sele, kwa mzee Amadi pale, pale kwa mzee nani ule mzee, kuna mzee mmoja hapo msukuma pale, napo kuna nyumba pale, vyumba vipo kibao.
Haya.
Kwa hiyo nyumba umepata mzee.
Haya, basi poa nipeleke.
Haya, ina.
Ili tuwahi mwangu nikaendelee na shughuli zingine.
Blaza vipi? Unaongea na dalali mwenyewe. Wewe unataka nini? Nyumba, kiwanja, unataka nini? Maana mimi napangisha vyote, nyumba, kiwanja, vyote vinapatikana, magari, ukitaka gari, kila kitu kipo. Vyote, hata kama ukitaka ujenge baharini wewe unapata. Wewe vipi mzee? Haya basi, wewe njoo moja kwa moja, ukifika utanicheki. Haya poa. Watu wengine bana. Basi fresh, karibu sana.
Haya poa.
Karibu sana. Twende, ni huko.
Haya.
Atakuweka mweke sababu baba yeye mwenyewe wewe umbe yako nimleta kule. Lete watu wenye hela bwana, afu letaga watu weupe, usilete watu weusi. Wewe leta mtu mang'ati mimi.
Sasa wewe yule pale vile wewe ndio hujambana vizuri, angekupa pesa yule anayo pesa, mimi namuona.
Unaona kwa macho babu yako unajua kaficha kwenye wewe vipi?
Wewe ndio umezingua bwana, wewe utanipatia hiyo pesa bwana, wewe nipatie hiyo hela bwana. Kwani tunazungushana bwana?
Bwana mimi ni mganga. Acha tamaa wewe.
Ah, hujanijua vizuri. Wewe hujanijua vizuri. Mimi nimetokea Arusha. Sawa? Mimi nimetokea Arusha na Arusha hatuna kususa. Hatunaga kususa, sawa? Sasa wewe nimeshaona umeshaleta pigo za kishamba.
Inshallah achana na mimi.
Unapiga kama unapiga zako za kishamba ni huko mzee. Mimi kwenye swala la pesa mimi hatuelewana, sawa?
Baba mimi uniwezi kwa chochote kama Ali Kamwe.
Sawa.
Mimi naongea baba, sikuogopi wewe, unatia mikwala yako. Hiyo ni mikwala ya mdomo.
Sawa sawa, hapa tutaelewana vibaya, tutaelewana vibaya mimi. Wa mimi ni mbaya wewe.
Pele wewe. Wewe kana mie bwana ngalako wewe.
Mimi ni sawa. Wewe si mjanja, nitakuonyesha. Wewe nitakuonyesha. Yaani hakuna kila kitu naharibu mimi. Wewe hujanijua mimi wewe, fala tu. Bwege.
Kwa sababu nakaa mbali sana. Nisikae mbali sana. Kwa hiyo hata siku nyingine unaweza kaja peke yako na ukafika. Ndio hapa.
Naona kama utawala unazidi. Kaka nyumba msikageuze kuwa gesti vijana. Naona umeopoa chombo. Kila siku mnaniacha hapa, wewe na wapangaji wenzio, mimi nabaki kulinda haka kanyumba. Tena muda huu unakuja na kabebe katoto kazuri, mashallah. Kiukweli hapa umechagua chombo. Nimekapenda, nimekataka. Mashallah.
Zigambe, kitu gani ambacho wewe unataka kwenye maisha yangu? Kwa sababu umenifanyia vitu vingi, nimevumilia. Leo hii nimekuja na kamchumba kangu, pia bado unakataka. Unataka nini kwenye maisha yangu Zigambe? Unanitafuta hivyo lakini fanya hivyo bwana.
Hapo unapouliza kwenye maisha yako nataka nini, unanichekesha sana. Usitake nikakujibu kwenye maisha yako ni nini ninakitaka mbele ya haka kamchumba kako, kakajua mimi ni Boko Haramu, mimi ndo wale ambao vyoo vikijaa tunaitwa. Au unataka nikujibu mbele ya mpenzi wako?
Ah, usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo. Ah, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Sasa wewe katoto, ikikutizama kama 2010 unaongozana na jibaba, mwili nyumba, dude la dude, nikilitazama kama la 94 90 hivi, hauhisi labda atakwenda kukukafini mule ndani?
Ah, Zigambe. Sawa, mimi ni baba. Na wewe si wa kwangu, wewe inakuhusu nini?
Kujibu ndio kunikosea, yaani ulivyojibu tu ni sawasawa, umenitekenya. Sasa mwili mzima unanyevuliwa nyevuliwa tu, yaani hapa umenitekenya kweli kweli. Sasa huyu nakusaidia, utake nakusaidia, usipotaka huyu ni wangu, chagua wewe. Yaani ukiongea nachukua, ukinyamaza nachukua mzigo. Zama ndani.
Ah, niachie mpenzi wangu, nakuomba. Niachie mpenzi wangu.
Sasa ili kulinda paswedi zako nisije nikazitia vidole, mruhusu huyu binti nizame naye ndani na mimi nikaenjoy. Na ninavyolembua kwa ajili yako Malkia. Twende.
Taki. Sasa inakuwaje?
Itakuwa hivi, wewe sasa ni mpenzi. Oh, kumbe unataka nikuadhibu kidogo.
Ah, nimekuachia.
Haya, shika shati. Shika! Tena kwa dharau nataka nifanye kitendo ambacho kitamuuma huyo bwanako. Mimi ugonjwa wangu mwenzio mabusu. Ni busu. Hebu nichumu hapo kidogo au mie. Nichumu, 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 nichumu. Mwa, tena. Mwa, nenda na biti bana. Nenda na biti. Nichumu. Ai! Amenitekenya nichumu tena. Chumu bana. Chumu hapo. Nichumu tena. Chumuko. Haya. Kumbe kuchumiwa ndivyo kulivyo.
Zigambe! Wapo Zigambe! Zigambe! Mke wangu. Zigambe! We Zigambe! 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 Nani taratibu taratibu basi. Na mimi japo nipate tena nani? Zigambe! Aish. Nasikia analia kwa nguvu. Nani mfanye taratibu basi. Aish.
Nimekuja kuomba unisaidie, si unamjua yule mpangaji mwenzetu kule?
Wewe, yani wewe usimwogope sasa. Sijui kama umenipata hapa. Eh? Kwa sababu yule alipokuja hapa, mimi ndo nimeanza kutangulia na musengi wa dagaa. Eh? Nilipokuja na musengi wa dagaa nikamkopesha yule bwana yule. Ndo akaanza kutembeza samtani hapa. Eh? Ndo akapata hilo jina la Zikampe, Zikampe, Zikampe. Eh? Sasa wewe unataka tumfanye nini huyo? Aende kikondo juu.
Ndo nimekuja kwako unisaidie, maana mimi mwenyewe namuogopa.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Kabla sijafanya mazingira yangu inabidi tuchakatue. Unasemaje?
Tuchakachue.
Sasa kwa mbona unakuwa kama mtoto wa sekondari? Sekondari, achana nayo. Mtoto wa chekechea hapa. Unakuwa kama mtoto wa chekechea, uelewi, haujaanza hata kutoka chuchu konzi, na wakati mtu mzima kabisa wewe. Si ule mchezo wa kwako kwa kwako kwa kwako kwa kwako kwa. Unasemaje hapo?
Basi nisaidie kwanza.
Hiyo ndo dawa sasa. Tukiwa tunachakachua, na ndo dawa inafanya kazi. Mrembo. Umekubali kuni?
Nisaidie kwanza.
Hiyo ndo dawa, mbona usikii kama hutaki nenda bwana?
Basi nakupa. Ndio.
Umekubali?
Nimekubali kwa sababu ya usalama wangu. Bila hivyo mimi nateseka kule. Kwa hiyo nakubali, naomba unisaidie.
Umekubali?
Nimekubali.
Toto we. Hebu rewind the back 2 minutes mimi na wewe. Zero come. Zero come to get my money. Yeah. Ya Mungu ameumba bwana. We twende bwana. Si umekuja kuomba ndondokapo? Subiri nikajigonge nyagi. Au nikalipigie bwana.
We dada, we dada, we dada, we dada. Ah. Nishajua we si ndo yule dada mgeni uliopanga pale, na Zigambe ni mchawi na sijui kama hajakulamba. Nakupa pole, pole sana, pole sana dadangu.
Nakuonea huruma sana. Haya bana.
Aweko wewe kinachokuchekesha hapo kikono na mazuri au?
Oh. Sasa nadhani kulala nje hicho ni kitu kizuri kikiwa kwa mwenzio, ila kikiwa kwako kinagusa, achia twende kwao. Ila pole kwanza.
Kwa hiyo unaona ni kizuri hicho, jenge kwa ndo wewe.
Sasa wewe umekuja kwenye ile nyumba umeshindwa kutuuliza sisi tunaokaa pale wakurungwa wenyewe. Yaani wewe umeparamia paramia tu kimekuramba. Mwe mnaongea na watu vizuri. Sawa eh? Sasa hivi unaenda
Nenda kumtafuta yule dalali alionipeleka kwenye ile nyumba.
Oleja konchoro dalali dalali dalali. Kwani wewe yule alokuleta pale alikwambia kwani dalali?
Afu unaonekana mzoefu wewe. Mambo unayajua sana eh. Umeona unacheka afu ushapazoea.
Kwanza mimi cha kukusina kukushauri, yani huu unaitwa ushauri na saha. Oleko deva golita nogo shauri na saha. Fanya hivi kitu kimoja. Unapoenda huko kuwa makini, maana yule jamaa unapoweka kuguru kwako tu na yeye pale pale kashafika. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa na macho haya manne, mawili hapa, mawili huku, huo unamuona vizuri, lakini yule jamaa ashikiki. Acha kufuatilia hayo mambo. Kama jana umelala nje, kesho unalala choroni. Unajua zile funza zile za chooni zile zinazofanya fanya hivi, kesho unaamka zinatembea kwenye hizo rasta, zinatembea zinatembea zinatembea, wewe mwenyewe utajua zitapita mpaka wapi. Sawa, we kama unaenda huko, wewe enda na safari yako. Imba yatakayo kukuta huko mimi sijui, lakini ufanye haraka uje unifumue nywele, maana zina baba hizi. Tangu nimefumua natoka, tangu nimesuka natoka kijijini mpaka leo, yani zina baba, sijui zina ukurutu. Kwa hiyo nenda afu rudi uje unifumue.
Hojaona wote wakuyo, yani wakuambia kwamba hajakufumua. Kwako umeniona kwanza, umenicheka afu nikakufumue.
Sasa wewe yakanyage tena. Ukikataa tu tena naenda kumwambia leo akulaza choroni.
Kufumui. Kwa hiyo yani uko kote umekosa kuwafumua. Yani unicheke afu nikakufumue nywele.
Yaya, yani kwenye hilo sasa nakuwa mpole. Yani hizi nywele zinanibaba tangu nimetoka kijijini kwa bibi sijafumua, yani zinababa, sijui kuna ukurutu humu.
Kama basi nitakufumua tu.
Kwa makini eh. Toto hilo na mimi napenda. Eno ole kawiza ole na nyashi na nyashi. Kwa makini mjini kila nyumba ina namba.
Hey, kakaangu vipi?
Safi.
Yaani nimekutafuta kote, yani nimekukosa, yani nimekuulizia tatu.
Shida nini?
Yaani kakaangu pale ile nyumba ulionipangishia. Yaani pale ni mauzauza kibao.
Sasa mimi kwenye mambo hayo mambo mimi sihusiki. Dadangu ulitaka nyumba, nimekupeleka kwenye nyumba. Nyumba zile pale nilikupeleka kwa sababu umeipenda mwenyewe.
Mimi pale ninachotaka mimi tu unitafute nyumba nyingine. Mimi pale siwezi kukaa, mauzauza kibao kakaangu.
Sasa wewe kuja kunielezea mimi mambo ya mapaka, sijui mapaka yanalia usiku. Mimi pale mimi sijaishi. Kwa taarifa yako pale mimi sijaishi. Wewe ukianza kuniambia mambo ya mapaka mimi sijui chochote mimi. Wewe ulihitaji nyumba, nimekupeleka kwenye nyumba. Alafu labda nikwambie kitu kimoja ambacho kijui. Serikali haiamini ushirikina. Kwa hiyo mimi ni serikali.
Kwanza kinachoniuma zaidi, yaani mimi nimelala ndani, unasikia? Yaani nimelala ndani najikuta niko nje alafu sina nguo. Kakaangu shehe kuona wapi kweli kweli hivyo?
Sasa hayo ni mambo labda nahisi labda ungeongea na mama mwenye nyumba angeweza akakupa msaada.
Kama nilivyokuambia, mama mwenye nyumba nimeongea naye hataki kunielewa mwenzio, yaani nimeongea naye.
Sasa wewe unataka nikupe msaada gani labda?
Msaada wangu huu hapa, unitoe pale nitafute nyumba nyingine. Japo najua mara kwanza ulinisaidia, lakini nataka unitoe pale kakaangu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nishakuweka sikutoe.
Kakaangu, nipo chini ya miguu yako, naomba unisaidie, mimi pale siwezi kukaa kakaangu. Yaani ninavyokuambia nina matatizo kibao ninavyokuambia.
Ndio basi tena sina cha kusaidia zaidi ya hapo dadangu.
Mimi? Yaani kabisa unalopoka mimi ndio mwenye chanzo. Salma, kweli unachokiongea unakisikia kabisa kwenye sikio lako? Kabla ya kwenda nyumbani nilikwambiaje? Kwamba nyumbani nina matatizo, tusiende nyumbani muda huu, siku zingine zipo tutaenda, tutaenjoy mama. Ulinielewa? Ulinisikia Salma?
Licha ya yote hayo, lakini wewe ni mwanaume ungepambana.
Sawa, mimi mtoto wa kiume. Wanaume wangu bwana nilitumia. Nikakwambia Salma, usikubali anakupiga mabusu ya humu ya humu. Mimi naumia na nadhani ulikuwa unaniona mpaka unaingia ndani. Mimi naambulia sauti kama sauti tu. Na bora ulivyoingia ndani ungekaza kikike. Kama ulikuwa unatoa sauti hivi, mwanaume gani angevumilia? Nakuuliza.
Ningefunga wakati yule mchawi.
Yaani wewe inaonekana sasa zaidi ulikubali lile tendo. Kwa sababu usingekubali usingeingia ndani na usingeweza kutoa sauti kama ile. Ungekaza. We malaya Salma.
Oh.
Malaya wewe. Kama sio umalaya kitu gani huo? Huu ni umalaya Salma.
Oh. Sasa mimi nasemaje? Yaani kuanzia leo tusijuane na usinijue.
Sawa, kwa sababu mimi mwenyewe nilivyo hapa siwezi kukubali kutembea tena na wewe kwa sababu wewe umeshatembea na mnaniu mchawi.
Hapana, mimi nilikuwa nakutania, mimi nakupenda bado.
Ah, sasa mimi ndo niko serious. Naomba sasa unisikilize kwa makini. Uamuzi uliotoa ni mzuri zaidi. Wewe fanya tu maisha yako na mimi nafanya maisha yangu. Haina haja tena mimi na wewe kuendelea na mahusiano. Kama ulikuwa unanitania, mimi sikutania. Umeshafanya kila kitendo na mchawi. Mimi basi.
Hapana, usifanye hivyo. Mimi nilikuwa nakutania, usifanye hivyo. Mimi nakupenda bado ujue.
Ah, sikiza na mimi nisikize. Kampende mamako. Kampende mamako.
Mimi nakupenda ujue. Siwezi ishi bila wewe.
Amina, naona bado unaendelea kufanya upumbavu wako. Wewe ndo mwana wa Chizigua Ndeni Chideleko kwa Chigalu, karibu Dar es Salaam. Huku sio Tanga, sawa? Hivi vindevu vyako hivi unavyovishikashika Sioni kama zinanitisha chochote kwa sababu ndevu bila pesa ni sawa na nyasi kwenye kichaka ambacho mtu anaweza akafanya uchafu wowote ule. Sasa wewe upumbavu wako unaoletea watu wa pale. Sasa kuna binti nimemleta pale, naona umeshaanza kumletea vijimambo mambo. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Katika pande za yule binti mimi na wewe utakuja kuonana wabaya. Kwa sababu nimeshaona unavuka mipaka, wewe kila mtu unayemuona wewe unamchezea tu, unamchezea unavyotaka. Tumia uchawi wako vizuri mzee. Mimi ni mbaya sana.
We.
Mimi ni mbaya. Yaani uliza mtaa wote huu atakwambia mimi ni nani? Mimi ni mbaya, sawa? Nimekupa onyo kwa mara ya mwisho. Mzee, tutakuja kuonana wabaya.
Yeah. Kwanza nashukuru kwa kunisamehe. Unaonekana wewe ni noma, lakini I'm so sorry my friend.
Oh. Oh.
Nisikize kwa makini jirani yangu. Sio kila mtu ambaye amekaa hapa ukadhani amekaa tu. Wengine tuna mawazo mazito. Sawa? Na nisije nikakulamba makofi ukaniona mimi mbaya.
Umpige nani? Oriental nani? Kama umeshindwa kumpiga Zigambe Zigambililo, mimi uje unaniwezea wapi? Yeah. Kwanza hebu tuachane nayo yote. Mimi na wewe ni jirani, tunaishi nyumba moja ila vyumba tofauti. Pole sana kwa kilichokukuta, maana ule ni msiba zaidi hata ya msiba. Kuchapiwa akaya ile aluma nyanda ile.
Sikiliza, yani haya yote nyinyi ndo mmeyataka nyinyi, kwa sababu nyinyi pale ndo nimewakuta na nyinyi hili swala mnalijua afu mnalifumbia macho.
Nisamehe. Usije ukanipiga.
Kumbe pia na Handeni mnajua Kiingereza? So that's why you can believe.
Mbona kama unanitukana?
Sikutukani, nimekupa onyo kwa mara ya mwisho.
That's why we can believe. Huyu ngedere poli meno kuoza mtoto wa chuga anasema kuhusu kuvijua Vingereza. Handeni hajui. Handeni tunajua Vingereza eh? Au hujui kwamba tunaye kule mbunge Ruben Mamba Samtagwa Laigwana ni Longishu waziri. Nitamuonesha huyu mtoto amenishika ndevu huyu, atamjua kwa jua ni nani.
Mimi nimechoka. Yaani nimechoka nakwambia jirani. Nitakuja kumfanya kitu kibaya.
Yaya, yani mimi binafsi yangu mimi mtoto wa Kisukuma niliyetokea Mwanza kabisa, Mwanza pale kwenye machimbo. Mimi simuogopi kabisa yule mwanaume, ila shida ni wale ambao tunaishi nao pale nyumbani. Utaratibu ambao nimeukuta, yani wao wanajifanya hivi kama makuku yale magonjwa yale yenye masweta. Wanamuogopa sana.
Wanamuogopa eh?
Yani wanamuogopa sana, yani wanamuheshimu, wanamsujudia kama Mungu. Sasa mimi ni nani, nitafanyeje mtoto wa watu?
Sasa jirani nisikilize. Yaani haiwezekani mimi naingia na mwanamke naambulia sauti kama sauti. Hilo limeniuma kusema ukweli.
Inasikitisha.
Naomba nikwambie kitu.
Hiyo inauma, yani inasata hiyo. Naria, inaumiza hiyo, inauma hiyo.
Mimi nimechoka jirani, nimechoka nakwambia hivyo.
Inauma hiyo, inauma jirani. Hebu jifikirie mara mbili kabla Fanya maamuzi, fikiri kabla ya kutenda.
Nimeshafikiri na haya ndo maamuzi ambayo mimi nimeamua.
Angalia, angalia, angalia.
Sina maamuzi mengine yoyote zaidi hayo. Na wewe ndo wa kunisaidia.
Ah? Mimi?
Ndio.
Yo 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 yo.
Au unaona muogopa?
Yaya, yaya, natongokoha kaoneni. Natongokoha. Sasa hapo nitakaza kianamke kijeshi jeshi.
Ndio.
Nakaza.
Piga tano.
Nakaza kama ndo tano hizo nyingi nipunguzie.
Kuwa nne.
Inatosha hiyo mimi, inanitosha sana.
Ah, tuondoke sasa.
Sasa unaniachaje jirani? Unajua yani mimi hapa tumboni, yani hapa someki ramani.
Yaani mwanamke kwa kula hili. Sasa sikiliza. Usiona mimi nakujua jirani yangu masuala ya kula. Hilo domo mimi nalijua vizuri.
Kweli.
Usijali. Nakuzingatia. Kafanye kwanza kazi niliyokuambia.
Kweli.
Kweli.
Kwa makini.
Ah, mimi makini.
Mtoto wa Handeni Chijereko.
Yaani jirani unanyachaga hapo huyu. Yaani wewe chijereko sio kitu gani? Mimi sikuelewi.
Mtoto wa Handeni Kijereko, kumbuka yule. Kumbuka vizuri.
Acha uoga sasa. Ukiamua kufanya jambo lako, fanya jambo.
Aya. Nishakaza, tuondoke.
Kaza kikike lakini.
Tuondoke. Tuondoke.
Na tangulia.
Tangulia.
Ah, tuondoke.
Unatanguliaje wewe wa kiume? Unakubalije kutangulia?
Ah, tangulia wewe.
Ah, we. Au utaki kuangalia nyashi? Kwani mimi sina nyashi? Alafu nilifundishwa na bibi niwe natembea kisistadu.
Hebu tembea tu bwana.
Wewe huoni?
Kisistadu.
Huoni kama linacheza?
Hilo si tomboi.
We.
Yaani tomboi kabisa.
Laza umekufa kizembe. Laza umekufa kilembo sana. Mashelima na ngai.
Kwisha habari yake.
Oh. Malizia huyu bado.
Sasa wewe mbona unaua miguu? Huwa kwenye shingo hapa. Chukulia hapo. Yaani kanisumbua. Unajua kanisumbua mimi. Huyu. Kanisumbua. Shika. Shika.
Bado kumbe.
Shika. Shika miguu. Shika miguu.
Eh? Wale. Hata nimelala kiposi.
Hatuna uhakika.
Haya, mimi nimeua. Yaani nimetumia nguvu zangu hadi za ukoo.
Umepasua medula yote?
Yote mubula mulangata yote nimeiharibu.
Kwa mara.
Aisee. Mimi kanisumbua huyo.
Mungu mkubwa jamani. Oh, Nyanda. Hatimaye. Game over.
Asante Mungu. Manake hasa sasa tutaishi kwa amani. Au uongo jirani yangu?
Mbona huko kwenye miti ya miembe mingi?
Wewe njaa. Ondoka, atija kaamka wewe. Wewe.
Sasa kwa nini na ulikubali kwenda?
Haikuwa dhamira yangu, nilikuwa namwambia Mbumbe twende kwake nikapajue. Kwa mimi ndo akanitokea yale.
Sasa kwa hiyo itakuwaje?
Kwa tangia hapo nikashasema anipendi. Kanikataa kabisa kama mimi nitembea na mchawi.
Ila usiwaze, mimi nitaongea naye. Maana najua bado anakupenda sana.
Kasema anipendi, kanikataa kabisa, maneno makali kabisa, kanitolea maneno machafu. Mpaka mwenyewe ameniumiza moyo wangu.
Pole sana rafiki yangu. Najua bado anakupenda sana. Hawezi kukuacha kirahisi hivi.
Hapana, mimi kubali, hawezi kukubali wewe, mimi namjua.
Usiwaze rafiki yangu, pole.
Sawa, twende.
Mimi sitaki, nataka mpaka ujulikane nyumbani.
Nisikilize mpenzi wangu. Hayo ni mambo ya kizamani. Msikie? Sasa hivi tunaonja kwanza. Tukishajua ni kitamu, basi tunafanya. Wewe nionyeshe asali, nikishaona tamu, basi ni muda wote kwenye mzinga. Kwa hiyo amini hivyo. Umesikia? Mimi najua umekubali ila wewe mwenyewe unaficha ficha.
Hapana, unaweza ukafanya hivyo baada hapo ukaniacha.
Hivi nyuki akionja asali anaweza kaondoka kwenye mzinga kweli? Baby, nielewe basi. Sawa. Kama unanipa nipe. Alafu mimi nikishafanya huwezi amini. Mimi nitakuzingatia ile mbaya. Unaelewa hicho kitu? Kuwa na amani na mimi.
Ndiyo, sawa, nimekubali.
Umekubali? Baridi sasa sikia. Mimi naenda dukani mara moja. Kuna vitu nafuata. Maana najua huwezi kufanya kile kitu bila kula bwana. Si ndio? Sasa ngoja niende nikachukue mazingira afu tuje tufanye hiyo kitu.
Haya, sawa.
Unamjua huyu?
Hapana, simjui.
Yaani mimi pale sirudi. Kwenye ile nyumba pale sirudi.
Ehe, kinachokufanya usirudi ni?
Kwanza yani leo ndo yani yule mganga sijui ndo yani leo ndo katibuka kabisa. Leo, yani leo sijui yani ndo katibuka kabisa. Tangu amegundua mama mwenye nyumba kaenda kumloga. Yani leo ndo katibuka kabisa, yani haelewi pale nyumbani.
Ha. Sasa kwa bahati nzuri au mbaya, mimi mwenyewe nimetoka kumwashia moto hapo kweli kweli, nimemwashia moto, nimemwashia moto kweli. Nimemuita Zuchu Fatuma, nimemzingua kweli, nimemwambia pande zako wewe asisogee. Sasa hapo nataka nikushauri kitu kimoja. Wewe ukienda kule sasa hivi bila mimi kuwepo itakuwa tatizo, na mimi kwa sasa hivi nina mambo yangu mengi kama unavyojua. Sasa ungeenda ukajihifadhi pale kwangu ili kesho asubuhi tuende huko tukiwa wawili, kwa sababu ukienda peke yako atawawashia moto sana.
Wewe mbona kama mtego? Mimi nikalala getoni kwako.
Kama kuna siku natakiwa kushukuru Mungu aliye juu, basi ni leo. Maana nimekutana na mapisi kali wawili, nimewapenda, nimewalavu, mmenivutia. Sasa kwa kuwa mpo wanawake wawili, naomba mchaguane ili mmoja siku ya leo nifike naye nyumbani kwangu.
Mmoja ashike mkono niende naye geto. Lakini naomba nichague mwenyewe, maana nikiangalia humu naona kongolo tu, ila humu Mungu kaumba bana.
Naomba nikuulize kitu kimoja.
Uliza mshangazi wangu.
Sawa, mimi ni mshangazi. Unajiamini kupitia hizo nguo zako ulizovaa au unajiamini kupitia nini?
Usichokijua unaponiuliza swali moja ni sawasawa umenitekenya my friend.
Oh.
Yaani hapo tayari nipo zero distance per hour. Labda utakuwa hii namba huijui vizuri.
Oh. Bibu kaa huko.
Mashallah ya habibi.
Sasa mwanangu, mimi wewe tuulizane. Wewe kodi zako ni zipi? Au unalingia nini wewe?
We Fatuma Pisi, binti mdogo mwenye manyonyo madogo, unapaza sauti kutaka mimi nitumie uwezo wangu.
Shamba nini wewe?
Mimi hata kama ukilala kitandani, mimi nikilala chini fresh. Tungeenda pale kwangu ukajihifadhi, alafu kesho asubuhi tutaenda wawili.
Kweli, ila si kweli. Twende, haina shida.
Tangu nilipoanza hizi kazi za kinyanyendo, kifrimasoni, kinyangisi, kazi za uboko haramu, sijawahi sumbuliwa na binti mdogo kama wewe. Naona unanipanda kwenye kichwa. Sasa ulivonishika mwili wangu umezipandisha nyege. Ngoja nikunyegeze.
Karibu. Unaweza ukaninyegeza sasa.
Kabetile. Ah, kumbe unaiona kombola unakwepa.
Piga lingine.
Subiri nikupe chombo, kula chuma hiyo. Akatoka.
Umesikiaje?
Wewe baba unakaba. Mbona sasa unafanya kuvizia? Mbona unavizia? Mtoto wa kiume unavizia aje sasa?
Ah.
Wa kiume unavizia vipi? Mbona mimi nilijiandaa kwa kupiga kitu kizito, wewe mbona wanivizia sasa? Kama ni mwanaume kweli, tuweke ulingo tuzichape za faida kuliko kuviziana viziana tu. Fatuma wewe.
Sawa, mimi ni Fatuma. Nataka nikuonyeshe namba zangu, wewe unijue. Mbona shika nyumba? Mbona shika nyumba? Mbona shika nyumba? Kubwa la babako.
Uzazi wangu wa mpango umeharibika. Uzazi wangu mama, chereko changu. Oh, tate chigalumila komwalo nakufa mimi kizazi changu.
Umeshika vitu mkononi? Basi changanya na miguu, kimbia.
Wewe
Vipi? Unacheza zaidi?
nitakuta Fatuma wewe, Fatuma wewe, Fatuma wewe.
Fatuma. Shamba nini?
Mama.